Maafisa wa serikali katika kaunti ya Machakos wakiongozwa na Gavana Wavinya Ndeti wametia saini mkataba wa utendakazi katika kaunti hiyo. Akizungumza katika hafla ile, Gavana Ndeti alisema kuwa mkataba ule ndio utakaoonyesha maendeleo ambayo yamefanyika katika kaunti ya Machakos.
Today marks a significant milestone in our journey towards excellence in governance and public service delivery. We have just signed our performance contracts, a commitment to accountability and results that will guide our actions and decisions in the coming years.
Gavana amewataka maafisa hawa kuhakikisha kuwa wanawafanyia kazi wakazi wa kaunti ya Machakos, kwani hilo ndilo jukumu lao.
As we embark on this annual performance contracting process, I want to emphasize that this is not merely a formality. It is a critical commitment to our people. We must strive for performance-based outcomes that reflect our dedication to serving the citizens of our county.
Aidha, gavana aliwaonya maafisa ambao wanataka kurudisha nyuma miradi ya kuleta maendeleo katika kaunti kujiuzulu kutoka afisini. Akiongeza kuwa iwapo kunao watakaopatikana na madai ya ufisadi, basi watachukuliwa hatua za kisheria.
Amassing wealth or getting rich. If you're here with an attitude of getting rich, then you're in the wrong place. Government money cannot be joked with. It is money that has traces. It can be followed from E to Z. It is not going to be business as usual. And I said the time of being a zebra is over. It is over. We have to deliver for the people of Machakos County.
Mawaziri waliokuwa katika hafla ile ya kutia saini walisema kuwa wapo tayari kuwafanyia kazi watu wa Machakos na kuahidi kutolegea.
Therefore, the performance of the people under us will be determined by the environments we create, and we have the power and the capacity to ensure that we create the very best environment for our people to perform well.
Let's do everything together and let's remain a united team so that we can deliver and everything is going to be easy for us.
Mwaka huu baadhi ya maafisa wa kaunti hiyo wamejiuzulu kutoka afisini. Kyalo, Undugu TV.